Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nashukuru sana wote mliojitoa kuacha shughuli zenu na kujumuika hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi baba askofu ni mdogo wangu, ananifuata mara ya pili. Namshukuru Mungu kwa maisha yake ya utumishi. Amefanya kazi njema, kazi ya uaminifu, kazi ya kujitoa na kazi ya kumpenda Yesu. Naomba kanisa la Anglican niwapongeze kwa kuandaa hafla hii. Makanisa mengi hawafanyi haya. Na mimi nachoomba tena kanisa la Anglikana, mimi baada ya kuolewa sasa ni Mwadventista Msabato, lakini nimefika hapa kwa sababu ya heshima ya kanisa la Anglican. Sasa mimi nachowaomba kanisa la Anglikana, legacy ambayo baba askofu amewaachia, naomba muiendeleze. Ni mtu mwaminifu kwa kazi ya Mungu, ni mwaminifu pia kwa kitu chochote kinachomhusu Mungu. Ni mtu hana kona kona, ni mtu wa utaratibu, ni karama ya pekee.
Piga makofi kwa ajili ya baba.
Ni karama ya pekee na ni watu wachache. Watu wengi wakipata kazi ya Mungu wanaifanya kwa kona kona, lakini yeye ameifanya kwa kazi iliyonyooka. Amekuwa mfano mzuri, naomba tumuige.
Amen.
Naomba tuenzi kazi yake na tumuombee Mungu ambariki.
Amen.
Wifi yangu Mkami amekuwa ni mama askofu mtulivu anayewapenda wakina mama wa Anglican. Naomba ushirikiano huu uendelee. Na baba askofu unastaafu, usiliache kanisa. Endelea kuwa mshauri siku zote kama ulivyokuwa. Na ni mshauri pia wa familia. Hata mimi ni mkubwa wake, lakini aliniongoa. Kwa hiyo tumuombee Mungu awabariki, waendelee kuishi maisha mema na abariki kazi ya mikono yao. Na jina la Bwana litukuzwe.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natekewa, sijui niseme nini, ila niseme ukweli, mimi nina furaha. Nina furaha kabisa, nina furaha, nimefurahi. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao mmepata nafasi kuwa pamoja nasi katika hafla hii fupi. Mmetubariki, tumefarijika, furaha yetu imeongezeka. Nafikiri labda furaha yangu imeongezeka. Pia namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi, hasa hasa ambavyo ametukutanisha leo, lakini kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi kipindi chote cha miaka 15. Najua ni kwa neema yake, sio kwa sababu sisi ni mafundi au nini. Lakini pia wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ni kwa sababu ya ushirikiano uliokuwepo kati ya Baba Askofu, mimi na watu wote, waumini wote. Kwa hiyo kila mmoja ameshiriki kufanya tufike hapa tulipofika. Kwa sababu ni sisi sisi na ni kwa uwezo wa Mungu, ninaamini tutaendelea kwenda mbele zaidi kwa jinsi Mungu atakavyokuwa ametujalia. Sisi tunaagwa kama walivyosema wengine kiofisi. Tunaagwa ofisi, lakini sisi ni wa hapa hapa. Kwa hiyo tutaendelea kuonana, tutakuwa hapa. Kikubwa tuombeane. Mimi sina maneno mengi ya kusema, ila nakumbuka ile pambio linalosema niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mungu kusema ule ukweli. Japokuwa tunaita hii ni hafla ya kuagwa, lakini pia napenda pia kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa maneno hayo mafupi nasema asanteni na namshukuru Mungu sana.